Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mitandaoni ni kumuhusu Harmonize. Harmonize bwana amelalamika, ameonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba analalamika kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika page yake ya YouTube, kwa sababu nakumbuka vizuri kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiachia ngoma kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Mara nyingi sana amekuwa anaachia ngoma kali ambazo zinafanya vizuri, zinapata mapokezi mazuri. Hiyo ni kutokana na fan base kubwa ambayo Harmonize yuko nayo. Na kutokana na hilo basi kumekuwepo na changamoto ambazo Harmonize amekuwa akikutana nazo, hususan yeye ndo anaonekana kama vile amekuwa victim mkubwa sana wa hizo changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo. Kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kwamba Harmonize bwana alishawahi kuachia ngoma ya Sherehe, ambapo Sherehe bwana ilitolewa YouTube. Kuna msanii kutoka Kenya aliitoa, Yanga Bingwa ilitolewa YouTube pia. Ni uwaga anapandisha ngoma zake YouTube, alafu kuna zinatokea sintofahamu, kuna watu wana claim kwamba nyimbo zinafanana na nyimbo zao na nini. Kwa hiyo mara nyingi sana uwaga wanazitoa YouTube. Kwa hiyo Sherehe ilitolewa, Yanga Bingwa ilitolewa, lakini pia kipindi tu alivyotoka WCB, alivyoanza kuingia Konde Gang, alivyotengeneza lebo yake ya Konde Gang kwa mara ya kwanza kabisa, pia tunakumbuka kwamba ngoma yake ya Uno alivyopandisha tu YouTube, kuna producer kutoka Kenya anaitwa Magix Enga akaitoa YouTube akidai kwamba ngoma ile kuna baadhi ya ala ambazo zimesikika mule ndani zinafanana kabisa na ngoma yake. Kwa hiyo alimstrike Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana amekuwa akikutana na hizi changamoto mara nyingi sana, na baada ya changamoto zote hizi ambazo Harmonize amekuwa akikutana nazo, jambo ambalo tumekuja kunotice sasa hivi hapa hivi karibuni ni kwamba alishalalamika sana kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinatokea, lakini leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna jambo ambalo ameliweka katika Insta story ambapo ameelezea jinsi gani ambavyo hizi changamoto zimekuwa zikimdiscourage, yani zikiwa zinamrudisha nyuma mara kwa mara. Kwa mfano hapa katika ukurasa wake wa Instagram leo ameandika kwamba "My YouTube channel is acting crazy. I'm not sure if anyone playing with it. Ngoma zinashushwa sio kawaida, ila haina noma. Enjoy the music, go ngoma juu ya ngoma. There is another music video coming out today. They have been playing very funny game." Ameandika hivyo Harmonize. Kwa hiyo Harmonize, hii issue ni kwamba tumeshaielewa kabisa kwamba ni kwa muda mrefu imekuwa ikimsumbua, ni kwa muda mrefu sana imekuwa ikimstress, imekuwa ikimdiscourage, imekuwa kama vile zile motivations ambazo yuko nazo kwa ajili ya kufanya kazi zimekuwa zikirudishwa nyuma kutokana na hivi vitu vya yeye channel yake ya YouTube kuwa inakuwa kila akipandisha nyimbo YouTube watu wanazishusha. Kwa hiyo amekuwa hajaelewa kwamba ni mtu anachezea channel yake au ni nini, lakini jambo kama hili tunaelewa kabisa kwamba kitaalam ni kutokana tu na kwamba nadhani distribution agency yake labda pia itakuwa labda haijampa ushauri au haisimamii vizuri kazi ambazo anazozifanya, lakini pia ye mwenyewe pia Harmonize kama msanii kwa vile ambavyo kwa status ambayo yuko nayo hapa Tanzania, yeye ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo ilitakiwa pia awe na team ambayo inaweza ikapambania hivi vitu, lakini tukiangalia pale Konde Gang bwana, hakuna mtu ambaye anafahamu au anauelewa zaidi juu ya hii issue ambazo zimekuwa zikimkabili Harmonize. Tofauti kabisa na upande wa WCB kule Kimkyando bwana, hatujawahi kuona ngoma ya Diamond ikishushwa kiholela holela tu from nowhere, kwa sababu Diamond yuko na timu ambayo ina manage hizi social media platforms zote, yani digital platforms. Pale kuna mtu wa IT Kimkyando huaga anazishughulikia, lakini kwa upande wa Harmonize hatujui kama kweli kuna mtu ambaye anashughulikia. So amebaki akiwa analalamika, na hiki ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana, hususan kwa msanii mkubwa kama Harmonize. Mara kwa mara kila anapopandisha kazi YouTube bwana, zikiwa zinashushwa kama vile, ni jambo ambalo kweli litakuwa linamsononesha, linamrudisha nyuma, anajisikia vibaya. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba ni nini ambacho Harmonize anatakiwa kufanya. Lakini hapa tumepita katika page tofauti tofauti, tumekutana na posti nyingi tu, page kibao zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekuwa akilalamika. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize amefunguka kuwa huenda YouTube yake ikawa inachezewa, maana baadhi ya nyimbo zake zimekuwa zikishushwa na kuondolewa kwenye chaneli yake hiyo. Mbali na hilo, pia vile vile Harmonize amethibitisha kwamba leo ataachia video mpya baada ya video ya Sherehe kutoka siku chache zilizopita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Konde Boy ameandika hivyo. So of course, lakini pia vile vile tumeona kwamba Harmonize ameamua aachie tena video nyingine, yani anaachia ngoma baada ya ngoma. Nadhani sasa hivi ataachia ngoma ya Ujana. Umeona eh? Kwa sababu tuliona alitoa Sherehe, akaja akatoa Yanga Bingwa, akaja akatoa video ya Sherehe, akaja akatoa Ujana.
Alafu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kama video ya sherehe imeshatoka, basi sasa hivi anataka kutoa video yake ya ujana, inatakiwa anataka kuitoa siku hii ya leo. Kwa hiyo ngoma yake, by the way, ngoma yake ya sherehe jana watu wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini ngoma inafanya vizuri na views wengi lakini haipo YouTube trending. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini ngoma haipo trending wakati ilikuwa ina views wengi sana. So mpaka leo hii ngoma hii ya sherehe official music video ina views wale wale 700,000, lakini iko tayari imeshaingia trending, iko trending sasa hivi namba 6 huko YouTube. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ngoma bado imekamata momentum na mambo yanazidi kwenda vizuri. So it is what it is. Sasa tukiangalia hapa pia baadhi ya maoni kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amevizungumza, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni gani kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu amesema kwamba bwana ana matatizo ya akili huyu jamaa. Kwa mtu akasema bwana yeye mwenyewe yeye akichezea ya watu safi, wenzio wakichezea kwake, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana kaka atakuwa ameishiwa hana lolote. Kuna mtu amesema kwamba bwana kwanza kabisa hebu alipe visingizio, aache alipe madeni, aache visingizio. So hizo ni baadhi ya pages zimeripoti, hizo ni baadhi ya comments za wadau wamekuja kuweka maoni yao hayo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa bwana ni muongo, yeye mwenyewe itakuwa YouTube yake ina matatizo kutokana na kuboost views. Huyu anaitwa Don't Boy amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Msafi Plus anasema kwamba ukiona zinabuma anazihaidi kwenye anazihaidi humo humo, yani akiona zinabuma anaziweka private, yani anazihaidi. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba yani huyu kila siku ni mtu wa kulalamika tu, kwa nini asitafute suluhisho? Sio vizuri msanii mkubwa kama yeye anaanza kutiatia huruma kila siku mitandaoni. Ya hiki ndio kitu ambacho tulichokuwa tunazungumza kwamba kwa msanii mkubwa kama yeye kiukweli hatakiwi kabisa kuanza kulalamika kwamba ngoma zake zinashushwa YouTube, wakati ilitakiwa tu aajiri mtu ambaye anaweza kushughulikia hivi vitu, watu wao wanashughulikia pale, kusiwepo na hizi changamoto ambazo zinajirudia rudia kwa Harmonize kwamba kila anapopandisha nyimbo inashushwa, inapandishwa nyimbo inashushwa. Kwa mfano kama moja kati ya nyimbo ambazo zimeathirika sana ni wimbo wa Yanga Bingwa. Yanga Bingwa bwana, kiukweli ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa unakimbiza, ulitoka wakati muafaka kabisa, wiki ya wananchi. Alafu sasa ilivyokuja kushushwa kiukweli tukashangaa tu haipo YouTube. Ni kitu ambacho kilishangaza na kilisikitisha sana, na ile ngoma ilishushwa ikiwa ina views 9,000 tu. Umeona? Kwa hiyo mpaka pale ilivyoshushwa tu pale tayari ikawa imeshapoteza kabisa matumaini, ikawa imepoteza momentum, ikaja ikarudishwa baada kama ya siku 4 mbele, sijui 6, almost wiki ndio ikaja ikarudishwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Harmonize mwenyewe anatakiwa azingatie, atafute mtu wa IT kama Diamond alivyoajiri wataalamu wa IT kwenye kampuni yake. Vitu kama hivi havitokuwa vikiendelea kujitokeza kwa upande wake. So huu nadhani ndio ushauri mzuri zaidi kwa Harmonize anatakiwa kufanya. Ukiwa kama mdau, wewe una ushauri gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.